Karibu katika episodi ya 5 na ya mwisho ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 4, basi hakikisha unagusa ile pop up inayotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda pamoja. Dada Ana anaamini kwamba huenda jana yake haijulikani vizuri na ndio maana anashindwa kutumia nguvu zake za kichawi. Hivyo akabidi kuwaza kwamba ni vyema wangeenda kumtembelea shangazi yake kwa sababu yeye anamjua vizuri, huenda atakuwa na mambo mengi ya kumweleza. Lakini jambo la pili ambalo aliamini kwamba akikutana na shangazi yake atakwenda kumuuliza ni kwa nini wazazi wake waliweza kuuliwa kipindi ambacho yeye ni mdogo sana. Hii ikamlazimu mwamba Matthew ambatane na bidada moja kwa moja akawa anaelekea mpaka New York ambako huko shangazi yake na bidada ndiko anakoishi. Lakini walipoweza tu kufika milangoni, ghafla pakaanza kutetemeka. Hii haikuwa ni tetemeko la ardhi, bali bidada ni kwamba alikuwa ameingia katika sehemu ambayo anastahili kuwepo. Dakika chache baadaye akaonekanika Sara yule anti yake akiwa anafika katika maeneo haya. Lakini hata kabla hajaingia ndani akawazuia na kusema kwamba je, kuna mtu yeyote ambaye amewahi kunilaani mimi katika maisha? Wakaona hakuna sababu ya kuendelea kumficha bidada Ana, wakamweleza ukweli kwamba wazazi wake ndio waliokuwa wameweza kumlaani mpaka leo anashindwa kutumia nguvu zake za kichawi. Lakini bidada Ana akauliza kwamba hakuna sababu ya mtu kuweza kumlaani mtu bila kosa lolote. Nilikuwa mdogo sana, kwa nini waliweza kunilaani? Ni kitu gani ambacho niliweza kuwakosea? Shangazi mtu akajibu wazi kwa kusema kwamba siku zote Peter alikuwa akimuinda sana mama yako na alikuwa akiipenda nguvu ambayo iko ndani ya mwili wa mama yako. Kwa hiyo walipokuzaa wewe alikuwa na kuchallenge wewe ili kuweza kujua je, ni kweli una nguvu sana mama yako. Kwa hiyo mama yako kabla ya kuweza kufa akaamua kuiziba nguvu yako isiweze kuonekana siku zote za maisha yako. Dada maneno haya yalimkasirisha sana, na katika ghadhabu yake aliyokuwa nayo ghafla tu hapa ndani pakaanza kutetemeka, na wakashangaa kuona kwamba kuna taswira mbili za watu wawili ambao walikuja mbele yake. Hawa walikuwa ni wazazi wake. Sini ikaanza kuonesha kwamba wazazi wa Ana walikuwa wanafanya tukio fulani hivi kwa kama ni ibada fulani hivi. Ibada hiyo ilihusisha kumfunga bidada Ana nguvu zake zisiweze kabisa kutambulika, lakini wakati huo huo Peter alionekana katika mitaa hiyo ya nyumba akijaribu jaribu nguvu za bidada Ana, akagundua kwamba hazipo. Sasa ili kumfanya Peter aamini kabisa kwamba huyu mtoto hana uwezo, akaamua kumwacha huyo mtoto katika kijiji, kisha wazazi wake wakawa wamesafiri. Bidada baada ya kuyasikia hayo alikuwa amechanganyikiwa sana, akaanza kukimbia kimbia katika maeneo ya mapoli. Basi baada ya kuanza kukimbia, lakini bahati nzuri Matthew alikuwa katika mitaa hiyo, akaanza kumkiss na kumtuliza bidada. Vikao vya kina Benjamin bado vinaendelea kama kawaida. Siku ya leo alikuwa akimchamba sana bwana Benjamin, lakini mwamba alikuwa ajibu kitu chochote kile. Lawama zote zikawa ni juu yake kwamba ameweza kuruhusu bidada Ana aweze kutoweka, mtu muhimu sana. Lakini mwamba Benjamin mwisho wa siku akahitimisha kwa kusema kwamba kiuhalisia ni kwamba Satu ndiye aliyeweza kumchukua bidada na ndiyo yuko naye mpaka dakika hii. Dominica anaonekanika akiwa anaelekea kule kwa Juliana. Siku ya leo bana Juliana alikuwa amemfungia nje na kumwambia kwamba sihitaji kabisa uingie ndani. Lakini mwamba Dominica akasema kwamba ninahisi kabisa kwamba bidada Ana tumeongopewa kwamba yuko na Satu, lazima atakupo na mwamba Matthew. Na anaongea hivi kwa Julia kwa sababu anajua kabisa Julia anampenda sana Matthew, kwa atakuwa anafanya juhudi ya kuweza kumtafuta Matthew ni wapi alipo. Siku ya leo walikutanika katika maeneo ya jumba la ibada, na katika ibada hii huwa anahudhuria mavampire wote. Na katika ibada wakati wanaendelea kufanya ibada, Julia alionekana humu ndani, lakini alipoweza tu kumwona Benjamin alikasirika sana na akatoka nje ibada. Bidada Ana kile kichapo alichoweza kuchezea kwa bidada Satu akaona kwamba hana sababu, lazima ajifunze uchawi kwa sababu la sivyo ataendelea kuonewa na siku moja anaweza kuuliwa. Bidada leo alikuwa akifundishwa namna gani ya kuweza kuwasha kitu pasipo hata kuwatumia njiti ya kiberiti. Basi bidada akaendelea kupiga ibada zake pale na mwisho wa siku akafanikiwa kuwasha, lakini kwa bahati mbaya ule moto akauelekezea sehemu nyingine. Lakini huyu mkwe wake akawa anarudishia kila kitu ambacho bidada anakiharibu, anakirudisha katika hali yake ya kawaida. Yaani huyu ni noma na nusu. Lakini leo mwamba Matthew katika nyumba ya kina Ana alikuwa amekagua box moja ambalo linamuonesha babake na bibi ya Ana alikuwa akipenda sana kulitumia. Sasa huyu mzee akawa na wasiwasi na kusema kwamba kuna uwezekano babake na Ana alikuwa ni mtu wa time travel, yani watu wanaweza kusafiri kipindi na kipindi. Lakini shangazi mtu akaamua kukiri wazi na kusema kweli, ni kweli kabisa babake na Ana alikuwa ni mtu wa time traveler. Bidada aliposikia kwamba watu walikuwa wanasafiri kwa muda, hii kitu ilimshangaza sana. Baba yake tena alikuwa anasafiri kwa muda, imekaa vipi? Ikabidi kuchanganyikiwa sana, lakini alipokuwa amechanganyikiwa akajikuta tu amepenya katika kioo. Shangazi mtu anayefahamika kama Sara akatumia uwezo wake wa akili na kusema kwamba kuna uwezekano kuna mtu ameweza kumteka bidada kwa kutumia uwezo wa kichawi na asijajua wapi alikoweza kumpeleka. Huku bidada Ana alikokuwa ametokezea, alitokezea katika maeneo fulani hivi ya warehouse. Lakini Matthew akasema kwamba mbona naisikia harufu ya bidada iko katika mitaa hii hii, ikabidi kwenda kuzunguka. Akashangaa kuona kwamba bidada ameweza kupenya katika ukuta umbali mrefu sana. Lakini wakati bidada anaendelea kushangaa, mwamba Matthew akasema kwamba mimi sishangai kwa sababu nahisi kabisa babako alikuwa na uwezo wa kusafiri kwa muda, yani anaweza katoka miaka ya sasa hivi kuelekea miaka ya baadaye. Bidada akaendelea kujifanyia mazoezi katika nguvu zake. Moja kwa moja siku ya leo alikuwa porini, lakini kwa bahati mbaya alikuwa ameanguka na ile damu aliyokuwa anatoka katika mkono akaanza kumtishia tishia mwamba, akijua kwamba huyu ni vampire lazima angemng'ata. Lakini jamaa alipokuwa akimfukuzia bidada akapaa angani. Dada baada ya kupaa sana angani, mwisho wa siku akawa anashuka chini taratibu na kisha akakutua juu ya mwamba. Hapo akaanza kukisi tu yani. Upande wa pili, wakati kila mtu sasa anamtafuta Satu wakijua kwamba yeye ndio aliweza kumficha bidada Ana, leo Satu Akajitokeza katika nyumba ya Peter akiwa na kidude fulani hivi maalum yani. Na leo bidada Satu alikuja akiwa anajiamini sana, huku akimwambia Peter, najua kwamba ulikuwa ukimpenda sana mama yake na Ana kwa sababu ulikuwa unataka kuchukua nguvu zake, na bahati mbaya zile nguvu zimehamia kwa bidada Ana, ndio maana unamuinda sana. Lakini Peter akawa anatoka machozi akisema kwamba nilimpenda sana Rebecca mama yake na Ana sana ndani ya moyo wangu. Lakini Satu akasema kwamba ni kweli ulimpenda, lakini ulizipenda zaidi nguvu zake. Lakini bidada Satu akasema kwamba nitakusaidia kuzichukua hizo nguvu za bidada, lakini cha kwanza unatakiwa kumtenganisha na huyu mwamba anayefahamika kama Matthew. Leo bana Dominica katika mitaa akakutana na Satu, na kwa sababu anamuinda huyu na wanamuhisisi kwamba huenda amemhifadhi bibi Ana, basi ikawa ni rahisi zaidi kuweza kushambuliwa na Dominica na kuangusha chini. Leo katika ile nyumba ya shangazi yake na Ana walikuja wageni wawili, hakuwa mwingine ni mwamba Marcus pamoja na Milan. Shangazi mtu aliogopa sana kuona hawa watu na kusema kwamba jamani, leo mtaniangushia nyumba yangu kwa sababu nguvu za mavampire na wachawi hazikaribiani mara nyingi sana, na kwa siku ya leo anakwenda kukaa katika nyumba moja itakuwa changamoto kubwa. Na kweli kabisa, mwanzoni tu mwa kikao ghafla tu nyumba ikaanza kutikisika. Sasa ule mtikisiko ukasababisha kuna barua moja ilikuwa imehifadhiwa juu kuweza kuanguka. Aliyekuwa ameandika barua ile hakuwa mwingine bali ni baba yake na bibi ya Ana. Walipoweza kuifungua barua hii ndio wakaja kugundua kwamba katika kile kitabu cha Asmo 782 kuna kurasa tatu zilikuwa zimepotea, na ndio hizi ambazo ziko hapa. Bibi Sara akatoa wazo na kusema kwamba ni vyema wakaenda kufanyia utafiti hii michoro. Kwamba Matthew akaunganisha doti na kusema kwamba huenda baba yako alikuwa amezichana hizi karatasi tatu, alijua kabisa kwamba kupitia kile kitabu wewe uwezo wako utakwenda kufunguka, na ili kuweza kukuzuia usiweze kufungua uwezo wako lazima achane karatasi tatu. Katika mapoli bidada Ana aliendelea na mazoezi yake, na zoezi la leo lilikuwa ni kuweza kuhisi uwepo wa mavampire. Kwa hiyo akawa anafanya mazoezi na kuvuta hisia za karibu zaidi ni wapi ambapo mavampire wanaweza kuwepo. Kweli kabisa bana, bidada hisia zake zikawa zinampeleka katika maeneo ya mapoli. Kumbuka kwamba alikuwa anacheza huu mchezo na mwamba Matthew. Sasa kumbe akawa anajua kwamba anaenda kumkaribia Matthew, bahati mbaya akawa amekaribiana na Julia, mtu anayempenda sana Matthew. Na ukumbuke kwamba mwamba Matthew alikuwa amejificha ili bidada aweze kuhisi uwepo wake na kugundua ni wapi alipokuwa. Lakini jamaa akashangaa kuona kwamba bidada mbona amkuti tu, ila ghafla akasikia makelele, ikabidi kukimbilia huko ambako kelele zilikuwa zinatokea. Ila Julia alipoweza tu kumwona Matthew alichanganyikiwa sana, kwa sababu huyu Julia alikuwa ni binadamu wa kawaida, lakini yule mkuu wa mavampire alimbadilisha na kuwa vampire ili aje kuolewa na mwamba Matthew. Kwa hiyo huyu alitengenezwa kwa ajili ya Matthew pekee. Mwamba akamwambia Julia kwamba nampenda sana bidada Ana na siwezi kamwe kukupenda wewe, kisha akampiga kisi mbele ya macho yake. Bidada Julia alikasirika sana na kumkwangua katika eneo la shingo, kisha akamchoma katika eneo la moyo. Bidada Ana hasira zake zikapanda juu sana, akajikuta mpaka anawaka moto na macho yake akiwa anatoa miale mikali sana ya moto. Mara ghafla akatengeneza mshale wa kichawi akamchoma nao Julia, akatupwa nje kabisa ya warehouse. Matthew maisha yake akawa anatoweka hivyo kwa sababu alikuwa amezulika vibaya sana na kuchomwa katika eneo la moyo. Maisha yake hayana tena nafasi katika eneo la dunia. Bidada alimuomba Mungu, na kwa sababu bidada ana nguvu nyingi akaweza kuruhusiwa maombi yake. Na mara ghafla kikajitokeza kisu katika mkono wake, akajikata na kumnyunyizia mwamba damu. Baada ya kumnyunyizia mwamba damu, jamaa ile hali ya kivampire ikajitokeza na akaanza kumng'ata bidada. Kila anapomng'ata kumbukumbu zote za mapenzi zikawa zinajirudi katika akili yake. Dakika tano mbeleni mwamba akajikuta yuko fresh kabisa, lakini hali ya bidada ilikuwa si nzuri. Bidada baada ya kuuguliwa kwa muda mrefu kidogo, mwamba alikuja hapa kando yake, na wakati mwingi alikuwa yuko jirani yake. Basi bidada alipoamka tu akauliza, vipi kuhusiana na ex wako huyo Julia? Akasema kwamba sijawahi kuwa na mahusiano naye hata siku moja. Matthew akasema kwamba kama bidada ameweza kufika hapa na ameweza kutukuta, basi ni hatari sana, kwa sababu ni rahisi zaidi kwa sisi kuweza kufahamika ni wapi tulipo. Kwa hiyo ningekuomba utumie uwezo wako wa kusafiri kwa muda, upotee kwa muda, kisha utakuja kurudigi tena katika dunia yetu. Upande wa pili huku kwa mwamba Dominica akiwa na bidada Satu, siku ya leo alikuwa amempeleka moja kwa moja kwa Dabet, na hapa akamwambia kwamba nimemleta huyu bidada alikuwa amekutoroka. Mwamba alikasirika na kusema kwamba kwa kile kichwa ambacho nilikuwa nimekiacha kiko wapi? Bidada akaeleza kwamba kile kichwa nimeweza kukifungulia, ila kilitoa unabii kwamba kutakuwa na mwisho wa mavampire wote hapa duniani. Mwamba alipoyasikia tu hayo, Gabet akanyosha moja kwa moja kwa mwamba Peter na kusema kwamba mtu pekee ambaye atakuja kuuteketeza ulimwengu huu wa mavampire si mwingine bali ni bidada Ana. Akamwambia Peter, naomba tushirikiane kumteketeza Ana. Peter akasema ili kuanza utekelezaji wa mipango yetu, basi hatua ya kwanza tuanze kumhukumu Satu kwa kitendo cha kumficha bidada Ana au kumuiba kipindi kile. Lakini mwamba Benjamin akampigia simu Matthew na kumwambia kwamba kuna jambo litakwenda kutokea si muda mrefu, kwa hiyo unatakiwa kujiandaa. Hapo hapo mwamba akiwa anaendelea kuongea na simu akaona kwamba nyumba ilikuwa ikitikisika. Ikabidi mwamba Matthew anyoshe moja kwa moja mpaka huko ambako tikisiko linasikika, lakini walipoweza kufika hapo akashangaa kuna ndege moja hivi ambaye alikuwa ameangushwa hapa, na huyu ndege anatumika kichawi. Ikabidi kwenda kumtazama huyu ndege. Bibi Ana akagundua kwamba huyu ndege alikuwa na eleni fulani, lakini mwamba Messi aliweza kuishika ile eleni akashangaa kuona kwamba hii ni eleni ya mamake ambayo ilikuwa imepotea miaka kama 100 iliyopita. Wakabakia mdomo wazi, hawaelewi ni ujumbe gani ambao umeletwa na hii nyumba, ikiwa hii eleni ilipoteaga miaka mingi na inamhusu mamake na Messi, alafu inakuja huko katika nyumba ya shangazi yake na bidada Ana. Leo mjadala mkubwa hapa sebleni ni mmoja tu, namna gani wanaweza kasafiri wakamsafirisha bidada kuelekea katika dunia nyingine. Lakini shangazi mtu akasema kwamba babake na Ana alikuwa anaweza kusafiri kwenda dunia nyingine kwa masharti matatu Tu. Inatakiwa vitu vitatu katika dunia vifanye kazi kwa wakati mmoja. Lakini hii haikuwa kipengele kikubwa sana kwa mwamba Matthew kwa sababu yeye ana uwezo fulani hivyo wa kuweza kusababisha mambo fulani yaweze kufanya kazi kwa wakati mmoja ndani ya dunia. Sasa akamtoa bidada Ana na moja kwa moja akamuingiza katika mapoli na akaanza kumfanyisha mazoezi ya kuweza kutembea hatua moja kuelekea hatua nyingine kwa umbali mrefu sana. Na ni kweli kabisa akawa na uwezo wa kutoka polini mpaka nyumbani kwao kwa sekunde moja. Ana akapongezwa sana kwa kufanya vizuri katika jaribio la kwanza. Jaribio la pili ikawa ni kusafiri siku 25 kurudi nyuma siku ambapo ameweza kutokea. Kweli kabisa bidada Ana pamoja na mwamba Matthew wakaweza kusafiri siku 25 kurudi nyuma kutokea wakati huo. Matthew baada ya kukamilisha zoezi lake la kuweza kuhama dunia, basi akaamini kwamba kwa sasa anaweza akahama si muda mrefu. Hivyo uongozi wake na nafasi yake akaamua kumhamishia mwamba Marcus. Upande wa pili katika kikao kikubwa ambacho hapa ndio maamuzi ya mwisho hutolewa, basi siku ya leo alikuwa amemchukua Satu na kuanza kumsomea hukumu yake. Ni kweli bidada alikiri wazi kwamba ni kweli amewahi kumteka yule mwanadada Ana, lakini pia Benjamin naye amewahi kuhusika katika kumteka Ana, na wakasema kama Benjamin aliweza kuruhusu Matthew aweze kumchukua bidada Ana, hivyo anahusishwa na yeye kwamba aliweza kufanya tukio hilo la utekaji. Kwa hiyo hata yeye anastahili adhabu, na adhabu ya mwamba Benjamin anatakiwa kuchomwa akiwa hai mpaka afe. Maamuzi ya mwisho yalipaswa kuamuliwa na watu wote walioweza kushiriki kikao. Kwa bahati nzuri sana bana, kula zilizoweza kupigwa zikaamua kwamba Benjamin awe hai. Akaambiwa ni sawa bana, umeweza kuepuka adhabu ya kifo, lakini tunataka utuambie ni wapi Matthew alipo. Mwamba akawa hana namna yoyote ile, ikabidi kukubali na kutaja ni wapi ambako Matthew anapatikana, wakiwa hawajui kabisa mipango ya mwamba Matthew. Moja kwa moja bana, wao walikuwa na mipango mingine kabisa ya kuweza kuhama dunia. Wakakabidhisha vitu vyote vya msingi na ambavyo waliamini kwamba vingebakia katika dunia hii, kisha baada ya hapo wakasafiri kuelekea dunia yao nyingine. Kufikia hapo tunakuwa tumefika ukomo wa tamthilia yetu nzuri sana ambayo tulikwenda kuanza nayo kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya mwisho. Nikumbushe tu wewe mpenzi wa movie kwamba Mad Max bado inaendelea, ile ambayo imeweza kuchezwa na Mbosso, basi unaweza kuipata ile ambayo imetokea full version ya Kizungu. Lakini pia nikumbushe tu kwamba baada ya recap hii tutatoka na recap nyingine mpya kabisa, recap inayohusu wadada walioamua kujibadilisha na kuwa paka. Watu hawa waliendelea kuishi katika dunia yetu, lakini ajabu ni kwamba walikuja kuvutiwa na kijana wa kiume. Kumbuka kwamba kazi hii mpya itakayokwenda kujiri itakuwa ni kazi ya Kikolea. Ni kusiku kubaki na mimi na usisahau kugusa alama ya kusubscribe.